Na baadhi ya wakazi katika mji wa mpakani wa Busia wamejitokeza kukosoa matamshi ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni ya kumuhusisha mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na kundi linalopinga uongozi wake nchini Uganda. Faith Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Matamshi haya ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni yameonekana kutowaridhisha baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia.
I am a consumer of intelligence services. So I always see intelligence service reports. There's a character called Babu. I always see Babu, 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 Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans.
Wakizungumza mjini Busia chini ya uongozi wa Patrick Wambani, wakazi hao walikosoa hatua ya Rais Museveni kujadili masuala hayo wakati wa hafla ya kumzindua Raila Odinga kama mwenyekiti wa Muungano wa Afrika.
Ruhusiwa kumadvise because yeye Babu ni kama mtoto wake. Amadvise lakini asimkashifu. Kimkashifu hiyo hatusikii vizuri kwa sababu sisi hatujaona kiongozi yetu hata mmoja akiwa nchi ile akikashifu mwanasiasa ama kiongozi wao yote. Kwa hivyo sisi tunamuomba kwa sababu ya alikuwa amekuja na ni kura ya baba, hiyo tunanyamaza ndio, lakini hatunge.
Nakashifu sana hiyo maneno ya President Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, ambao alikuja Kenya kuongea kwa kijana ambao tunategemea katika uongozi ujao.
Walipendekeza kuwa angeweza kutumia njia za kidiplomasia ili kueleza malalamiko yake.
Tunaomba Museveni arudi Uganda vile amezoea, lakini tunaomba siku moja pia vijana watachukua nafasi kule Uganda kuongoza Uganda. Sisi tunaomba Museveni akikuja Kenya adili na mambo imemleta Kenya, asiingilie vijana wetu.
Ningependa kukashifu sana mambo ile rais wa Uganda alikuja kusema huku Kenya, kukuja katika forum tofauti, alafu yeye anaanza kuongelea mambo yale yalipita, na ambapo kama alikuwa amekwazwa kwa hayo maneno, angeitafuta njia ya kidiplomasia ya kuhandle hayo maneno. Angekuwa ameshaongea na rais mwenzake na Minister of Foreign Affairs waone vile wanaongea na Babu Owino.
Aidha, wamemtaka Museveni aache kuingilia masuala ya ndani ya humu nchini na badala yake awape ushauri vijana na viongozi wanaokusudia kuwa viongozi.
Ni vizuri tukiwa leaders tujue vile tuna handle maneno. Ni vizuri sana kijana akifanya kitu mkuze kama kijana wako, mkosoe na umpatie njia ya mwelekeo mzuri ambaye atasaidia wenzake pale nyuma, sio tu kutafuta njia ya kumkashifu na kumwataka. Mnataka kuwe na leadership gap. Sasa ile nyinyi mtatoka katika leadership, nani atachukua hiyo mamlaka? So tunaomba mtutafutie njia ambayo mnatuelekeza vizuri, tuweze kujua vile tutachukua haya mamlaka na tuendelee kusaidia nchi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.
Na.